Assured Kenyans that fuel prices will drop in January next year, bringing hope to Kenyans grappling with the escalating cost of living. Speaking at a Thanksgiving service in Kisii County, the president responded to calls from leaders to alleviate the burden of the high cost of living. However, he acknowledged that he did not have direct control over the drop in fuel prices, attributing it to oil producers. Apollo Kamau reports.
President William Ruto's presence during a Thanksgiving service on Saturday at the Cardinal Otunga Mosocho High School came with good tidings for Kenyans in the new year, promising fuel prices will drop even further from the current drop of 5 shillings. The head of state was, however, quick to point out his inability to influence price regulation, attributing it to decisions made by oil-producing countries, specifically OPEC.
Niliwaambia last month bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi.
The head of state at the same time responded to calls from leaders for him to address the cost of living, where he acknowledged his accomplishments in economic development and fighting corruption.
Even when the cost of life has gone up, I told you that I have faith in you. That day we met, I told you that I have faith in you and you will fulfill what you have promised to the people of Kenya given time.
If William Ruto doesn't fix Kenya, who can? If you have been in this government the longest. You are with President Moi, you are with President Kibaki, you've been with President Uhuru, now you are yourself. Surely, my president.
Mheshimiwa, mimi I'll support your agenda because we are cooperating, the county government and the national government. In 5 years tutapimwa, tutapewa mtihani moja na tutafanya. Kwa hivyo naomba kwamba sisi tuendelee na kazi.
Vile naona hawa wananchi, once you reduce the cost of living, Kenya nzima watu watakuwa na furaha.
After months of fuel price hikes, a significant reduction was announced, with Super Petrol seeing a decrease of 5 shillings, kerosene and diesel experiencing reductions of 2 and 4 shillings respectively on Friday.
Pia tumeona Mheshimiwa Rais, bei ya mafuta imeshuka chini. Ndugu yangu Mheshimiwa Kibagendi, nimesikia ukisema masuala ya mafuta, lakini ni muhimu tukumbuke kwamba sio rais ambaye anapandisha ama anashukisha. There are many factors ambaye ndio inafanya bei ya mafuta in
Ruto further said he will not be derailed by cartels out to stop his flagship projects, universal health coverage and affordable housing projects through court injunctions.
Lakini hawa hawa wakora ambao wamekuwa wakifaidika sasa wameenda kotini. Ndio unasikia hiyo sheria ine tulipitisha ati wamepeleka kotini. Ati wanataka kutusimamisha ndio waendelee na kuiba. Mimi nataka niwaambie, mniangalie macho vizuri. Tafuteni mtu ya kutishana naye, sio mimi. Hakuna vile nitaruhusu watu ambao ni wakora waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya.
In efforts to boost the economy, Ruto disclosed plans to create 1 million jobs for Kenyans abroad, citing successful bilateral agreements. The first batch of 10,000 Kenyans is set to leave the country within the next 2 months. The disbursement of NGCDF funds to facilitate the opening of digital hubs and create jobs and affordable housing, part of the president's pioneering projects to ease the burden on the cost of living. The president further waded into local politics, asking leaders to unite. Deputy President Rigathi Gachagua admitted having a hand in Kisii Governor Simba Arati political wars after the government withdrew his security.
Hata tuko na vyama tofauti, lakini sisi tukikuona hatuna maneno ya chama, tunaketi na wewe kama rais wetu, tunakaribisha viongozi wote, ndio tuketi tusukume gurudumu hii ya maendeleo.
Bwana Gavana, umeongea mzuri. Kibagendi, umeongea mzuri. Yangu tu ni kuomba vile mnaongea rais akiwa hapa, hata akitoka muendelee kusukumuza the same way. Let's be consistent.
Apul Kamau, TV47.
Thank you, Apollo Kamau, for that. Now, moving